بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الإمام المجدد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه KASHF ASH-SHUBUHÂT، قال: وقد من الله تعالى علينا بكتابه الذي جعله تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. Asema Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha umma huu kwa kututeremshia na kutupatia kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia ni tibyana likulli shay, chenye kubainisha kila kitu. Tibyana likulli shay, chenye kubainisha kila kitu. Na tibyanu alqur'ani lil ashya yanqasimu ila qismain. Tibyanu alqur'ani lil ashya yanqasimu ila qismain. Qur'ani kubainisha kila kitu kwa ganyika mara mbili. Alqismu alawwal an yubayyina shay'a bi'ainihi, ibainishe kitu moja kwa moja, asili ya kile kitu Qur'ani ije kubainisha. Mfano, hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Qur'ani imekuja kubainisha uharamu wa mfu, nyama ya nguruwe, na imekuja hurrimat alaykum ummahatukum kwenye masala ya kuoa, mmeharamishwa kuoa mama zenu, wa banatukum wa khawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum. Hao wote Qur'ani imekuja kubainisha uharamu wa kuoa hawa. Qismu ya pili, an yakuna at-tibyanu bil ishara, an yakuna at-tibyanu bil isharati ila mawdi'i al-bayan. Ni Qur'ani imekuja kubainisha kila kitu kwa kuashiria ubainifu ule wapatikana wapi. Kama mfano Allah subhanahu wa ta'ala akisema wa anzala Allahu alayka al-kitaba wal hikma. Qur'ani yatubainishia kwamba Allah amemteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo Sunna pia ni katika Qur'an. Yani Qur'an imetubainishia kwa kutuashiria kwenye Sunna. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma. Allah amekuteremshia Qur'an wal hikma, yani as-sunna. Kwa hiyo Qur'an ikatuashiria kwamba baadhi ya mambo twafaa turudi kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Kwa hiyo hapa Qur'an ni tibyana likulli shay, imetuashiria turudi kwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mfano mwingine kauli ya Allah, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamujui. Ndio hutajwa katika visa kwamba mmoja wa manasara, kama ametaja Ibn Uthaymeen hicho kisa, mmoja wa manasara alikuwa yuridu ta'an fi al-Qur'an al-Karim, yataka kuitia dosari hii Qur'ani. Amesoma hii aya tibyana likulli shay, yabainisha kila kitu. Akaja kwa katika wanachuoni akama na yuko pahali yuala, akaambia haya, niambie Qur'ani imebainisha vipi, kaifa yusna'u hadha at-ta'am, hichi chakula chapikwa vipi? Si nyinyi msema tibiana likulli shay, kila kitu. Haya, hichi chakula chapikwa vipi? Akaambia sawa. Akamwita mpishi kule, akaambia hebu njoo kidogo. Akanambia hebu tuambie hii yapikwa vipi? Yule akamueleza hivi na hivi na hivi. Akaambia umesikia? Sasa si mimi nakwambia unitolee kwenye Qur'an. Akaambia ndio hiyo yenyewe sasa, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa ni Qur'an tibyana likulli shay, ulizeni wanaojua ikiwa hamujui. Kwa hiyo Qur'an ni tibyana likulli shay, imma iwe ile albayan ni bi'aini shay, ama iwe ni al-isharatu ilayhi, kuashiria, rudi hapa, rudi hapa. Na hiyo pia ni katika ubainifu.
Mtu ukimuuliza jambo akakwambia ukienda mahali fulani utapata, hiyo tayari ashakubainishia jibu lake. Kwa hiyo QUR'ÂN ni tibyana likulli shay kwa hizo kismu mbili. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni tibyana likulli shay, ni bainifu, imekuja kubainisha kila kitu. Wa hudan wa rahma wa bushra lilmuslimin, na ni hudan, yani ni uongofu, na ni rahma, hii QUR'ÂN ni rahma, na ni bushra, ni bishara kwa Waislamu wote. Kwa hiyo ukifahamu hivyo una kitabu cha Allah, fala yati sahibu batilin bihujjatin illa wa fil QUR'ÂNI ma yanquduha wa yubayyinu butlanaha. Hakuna mtu yoyote wa batil aweza kuja na hujja yoyote isipokuwa kwenye QUR'ÂN kuna majibu yake ya kubatilisha batili ile, na kuna jambo ambalo ama aya ambayo itaweza kutengua ubatili ule, imma kama tulivyosema hiyo ni bi'ain au ishara ila madha, ila sunna. Kwa hiyo ni lazima ufahamu sunna, lazima ufahamu sunna. Kama qala ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaq wa ahsana tafsira. Wala ya'tunaka bimathal, hawatakujia na mfano wote. Yani la ya'tunaka bimathalin yujadilunaka bih wa yulabbisuna alhaqqa bilbatil, la ya'tunaka bimathal illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira, isipokuwa sisi tutakuletea haki ya kuwarudishia ile batili yao, wa ahsana tafsira, na tafsiri bora zaidi na mfano bora zaidi na maneno mazuri zaidi kuliko yale watakaoyaleta wao. Lakini kama tulivyotangulia kutaja maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye Dar'i Ta'arud baina an-naqli wal-aql, ni kwamba lazima iwe mtu yuwafahamu, na mtu yoyote wa bid'a, mtu yoyote wa batil akitolea dalili batil yake kwa dalili yoyote min alkitabi au sunnati sahiha, illa kana dhalika ad-dalilu dalilan alayhi wa laysa dalilan lahu, itakuwa ni dalili dhidi yake. Kama tulivyosema, haiwezi kuwa aya wala hadithi ni dalili ya batil. Kwa hiyo mtu yoyote wa batil akaileta aya kutaka kutolea hujja maneno yake, hii ni dalilan alayhi, yani itakuwa ni dalili dhidi yake wala haiwi dalili juu yake. Qala ba'd al-mufassirin hadhihi al-aya 'ammatun fi kulli hujjatin ya'ti biha ahlu al-batil yawm al-qiyamah. Hii aya ni amma kwa kila hujja ambao watu wa batil watakuja nayo siku ya kiyama, basi aya itakuwa kuna majibu yani ya kusudia wote kwamba wataletewa mfano bora na watajibiwa majibu mazuri. Wa ana adhkuru laka ashya mimma dhakara Allah fi kitabihi jawaban likalamin ihtajja bihi almushrikuna fi zamanina alaina, na mimi nitakupatia majibu ambao washirikina wametuletea hujja kwenye zama zetu. Nitakupatia majibu yanayotoka kwenye QUR'ÂN kwa maneno yanayotajwa na washirikina. Qala fanaqul jawabu ahli albatil min tariqain, kwa jibu watu wa batil kuna njia mbili, mujmalun wa mufassal. Kwa njia ijmal kiujumla kwanza, kisha mufassal yani kufanya tafsil. Na المجمل أو المراد بالمجمل وماذا؟ القاعدة الكلية، القاعدة الكلية التي ترد إليها تفاصيل المسائل المشتبهة، ndio maana المجمل. القاعدة الكلية التي ترد إليها تفاصيل المسائل المشتبهة، yani qaida moja ambayo uweza ukarudisha masaili yanayofanana mingi kwenye hiyo qaida moja, tatoa qaida moja. Na المفصل ما yakunu jawaban ala kulli shubhatin ala hida, jawab la kila shubha kama ilivyo kujibu moja moja, lakini kuna jibu la ujumla kisha ndio utafanya tafsil. فهو الأمر العظيم، أما المجمل فهو الأمر العظيم والفائدة الكبيرة لمن عقلها. Na hii jawabu la kiujumla ni faida kubwa na ni jambo kubwa, lakini kwa mwenye kufahamu, mwenye kuwa na akili akafahamu, sio yote atakayefahamu. Ikiwa akili zako ntimamu utafahamu. Kaqaulihi wadhālika Qawluhu ta'ala huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygh fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnah wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Waweza ukasimamia hapo, au wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Huwa alladhi anzala alayka alkitab, yeye ndio aliyekuteremshia hichi kitabu. Minhu, katika hichi kitabu, ayatun muhkamat, kuna aya ambazo ni muhkama. Hunna ummul kitab, na hizo muhkamat ndio mama wa hichi kitabu. Wa ukhar mutashabihat, na nyingine zina tashabuh, ni mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygh, lakini wale ambao kwenye nyoyo zao kuna upindifu, zishapinda nyoyo zao, fayattabi'una ma tashabaha minhu, utafuta zile mutashabihati ili kukanganya watu na kutatiza watu. Yote wafanya hivyo nini? Ibtighaa alfitna, kwa sababu watafuta tu fitna, wabtighaa ta'wili, na wataka kuzipindua aya tofauti na vile ilivyo. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Tukisimamia hapa ina maana nyingine, maana hakuna anayejua ta'wili ya hizi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mfano wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, alif lam mim, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Allah ameteremsha Taha, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, alif lam mim sad, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Lakini tukisimama wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm, arrasikhuna fil ilm ni aya mutashabihat, yani kwa baadhi ya watu, si kwa watu wote. Kuna arrasikhuna fil ilm wanafahamu maana ya zile aya. Na al-ihkam wal mutashabih kwenye QUR'ÂN lahu maanayani. Al-ihkam watashabuh kwenye QUR'ÂN ina maana mbili. Al-ihkam watashabuh al-kulli, yani QUR'ÂN mzima ni muhkam na QUR'ÂN mzima ni mutashabih. Allah subhanahu wa ta'ala asema kitabun uhkimat ayatu, uhkimat ayatu bimaana utqinat ayatu. Kwa hiyo hapa QUR'ÂN yote ni muhkam. Maana muhkam al-kulli bimaana ni mutqan, na QUR'ÂN yote ni mutashabih, yote QUR'ÂN ni mutashabih, yani hakuna aya kwenye QUR'ÂN isipokuwa nayo ni nini? Ni mutashabih. Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Kitaban mutashabihan, kitaban mutashabihan, yani hichi kitabu chote ni mutashabih. Allah subhanahu wa ta'ala akakisifu ni muhkam chote na akakisifu chote ni nini? Ni mutashabih. Kwa hiyo hii muhkam alkulli na hii tashabuhu alkulli, atashabuh ni nini? Tasdiqu ba'dhihi ba'dha, yani kitaban mutashabihan mathani, yani kitab ambao yusaddiqu ba'dahu ba'dha. Na kusema kitabun uhkimat ayatu bimaana kitabun utqinat ayatu. Hii ni aina ya kwanza al-ihkam wa tashabuh kwenye QUR'ÂN. Aina ya pili ya al-ihkam wa tashabuh kwenye QUR'ÂN ni ihkam al-juz'i wa tashabuh al-juz'i, nusu nusu, na hii ndio inayokusudiwa kwenye hii aya ya Alu Imran. Baadhi ya aya ni mutashabih na baadhi ya aya ni nini? Ni muhkam. Baadhi ya aya ni mutashabih na baadhi ya aya ni muhkam. Yani mfano kwenye masala ya mutashabih kwenye mlango wa khabar, mlango wa khabar Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia sala, lakini haijabainishwa ni rakaa ngapi wala yaswaliwa vipi. Sasa ni mutashabih, lakini QUR'ÂN imekuja kufanya nini? Kubainisha. Aya zilizokuja kutaja saa, kiyama, tuya lana ilmu, hatuna ilmu yake ni lini. Hii ni mutashabih, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Hii hakuna anayejua isipokuwa nani?
Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mutashabih, na hii ni babul khabar. Ama min babi talab, kuna mlango wa talab al-amr al-ahkam. Al-muhkam mattadaha ma'nahu. Muhkam ni ile ambayo iko wazi, kila mtu akitajiwa yuiona. Mfano, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum, kila mtu akisikia hiyo ashafahamu manake, haina haja kuelezewa ya kusudiwa nini, iko hivyo hivyo. Lakini almutashabih ma lam yattadih, ni ile ambayo hukumu yake haijabainika, hukumu yake haijabainika. Mathalan, baadhi ya aya zinazozungumzia mirath, hukumu yake huwezi ukasoma zile aya tayari ukafahamu mirath, mpaka maulama wakueleze hapa ni hivi, hapa ni hivi, hii hukumu hii. Sasa hii ni muhkam kwa baadhi ya watu, si muhkam kwa wote, na mfano wa hivyo. Kwa hiyo kuna ayat ambazo ni muhkam na ayat ambazo ni mutashabih. Sasa mtu afaa afuate muhkam, zile mutashabih azirudishe kwa maulama, asifanye khawd kwenye masala ya mutashabihat akazungumza na kupindisha maneno akaacha ile asili ambayo ni muhkam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha raaitum, hii ni hadithi ya Aisha, idha raaitum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, mkiona wale watu ambao wafuata mutashabihat, faulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum, hao ndio wale Allah aliyosema mujihadhari nao, watu wanaofuata mutashabihat. Walhadharu min haula yajma'u amrayn, alhadharu min ashkhasihim fala yushabun, walhadharu min maqalatihim, kuchunga kufuatana nao na kuchunga maneno yao, siwafuatane nao wala usisikize maneno yao, kwa sababu Mtume asema mkiona watu wanaofuata mutashabihat hao, basi fahamu ndio wale Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema wahadhari na muchunge sana watu hao. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema hawafanyi hivyo isipokuwa ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wili. Kwa hiyo muallif rahmatullahi ta'ala alayhi ametolea dalili hadithi kwamba mtu ambaye yuwafuata mutashabih kwenye QUR'ÂN ama sunna akawa yuwafanyia watu talbis ya batil, hao Allah subhanahu wa ta'ala ndo aliwataja fahdharuhum, yani fa amma alladhina fi qulubihim zaygh, hao ndo wamepinda kwenye nyoyo zao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha waepukwe watu hao ili wasije wakampoteza mtu na njia ya sawa. Hivi ndivyo alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakisema mtu wa batil, mimi nitamsikiza yale mazuri atachukua, mabaya la, hiyo ndio dalili ya kupotea. Hiyo ndio dalili ya kupotea. Kwa hiyo mtu afaa achunge kuketi mtu ambaye walingania kwenye ushirikina na mfano wa hao na mfano wa hayo. Nitaje mfano mmoja tu tumalize. Qala mithalu dhalik idha qala laka ba'du almushrikin, baadhi ya washirikina wakikwambia sikiza bwana, ala in Allah sema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, mawali wa Allah hawana hofu mbele yake wala hawatahuzunika. Yani hawana hofu ya kule wanapoenda wala hawahuzuniki kile walichokiacha duniani. Wakubali hiyo aya? Bwana sikiza sasa istidlali hiyo. Wa anna shafa'ata haqqun, na shafaa ni kweli, imethibiti shafaa kweli imethibiti. Wa anna al-anbiyaa lahum jahun 'inda Allah, na kwamba manabii wana cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kweli. Au dhakara kalaman linnabii sallallahu alayhi wasallam, ama akataja mfano wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama hayo, yastadillu bihi ala shay'in min batilihi, alafu yatakuletea dalili ya batil. Wa anta la tafham ma'na al-kalami alladhi dhakara, na hufahamu maana ya maneno, akwambia mawali hawana hofu. Kwa hiyo ikiwa wao hawana hofu wala huzuniki, haina shida kuelekea wao. Fajawibhu biqawlik, mwambie inna Allaha dhakara fi kitabi, Allah ametaja kwenye QUR'ÂN anna alladhina fi qulubihim zaygh yatrukuna almuhkam wa yattabi'una almutashabih, wale waliopinda huwa huacha zile ayat ambazo ni muhkam kisha wakafuata mutashabih. Wama dhakartuhu laka min anna Allah ta'ala dhakara anna almushrikina yuqirruna birrububiyyah, na haya niliyokutajia kwamba washirikina wakiri rububiyya, wa annahu kaffarahum bitaalluqihim ala almalaikati walanbiya, na Allah subhanahu wa ta'ala bado aliwakufurisha kwa kufungamana nao na malaika na manabii na maaulia. Yani tumetaja huko nyuma kwamba wale washirikina wa mwanzo ilikuwa wakikiri rububia, na wale ambao walikuwa wakiwaelekea katika masanamu kina Lata na Uzza ilikuwa ni watu wema. Kwa hiyo ilikuwa ni watu wema, ni aulia pia wale, na wakisema haulai shufaauna inda Allah, sisi hatulekei hawa kwamba ni miungu, twataka hawa wawe mashafii wetu, watuombe shafaa kwa Allah. Hili liko wazi, hadha amru muhkam, hili liko wazi bayin, la yaqdiru ahadun an yughayyira ma'na, hakuna mtu aweza kubadilisha maana yake. Yani narejelea maana haya maneno. Mtu akikwambia yafaa kuelekea mawali akakuletea dalili ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, haipo wazi. Akakwambia shafaa ni haq, vipi hapo? Mwambie sawa. Wale washirikina wa mwanzo walikuwa washirikina kwa nini? Kwa sababu ilikuwa wakielekea watu ambao asili yao walikuwa ni mawali. Kwa sababu kina Lata na Uzza sio kwamba masanamu tu mawe waliinuka tu asubuhi wakaona mawe wakaanza kuyabudu. Hapana, ilikuwa ni watu wema kama tulivyotaja, walipokufa wakatengeza masanamu yao ili wawakumbuke wasiwasahau, kisha baada ya muda wakaanza kuabudu. Kwa hiyo wao walikuwa wakiwaelekea watu ambao ni mawali, na ilikuwa hawaelekezi kwamba hawa ndio waabudiwa moja kwa moja wasimtambue Allah. La, walikuwa wakimtambua Allah kwamba yeye ndio muumba, yeye ndio mfanyaji wa kila kitu. Ndio maana walikuwa wakisema hawa masanamu ni shufaa, na sisi tunataka tu shafaa yao, vile walikuwa ni watu wema. Wazi. Kwa hiyo wewe na wewe ukisema wali wafaa kuombwa, hii yako ina tashabu, haiko wazi. Lakini hili la hao walikuwa washirikina kwa ajili walilekea mawali wakitaka shafaa zao. Kwa hii ni muhkam, huwezi kuibadilisha. Wama dhakarta li ayuha almushrik min alqur'ani au kalami nabii sallallahu alayhi wasallam, na hayo ulionitajia mimi katika QUR'ÂN, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim, ama ulionitajia katika hadith kwamba shafaa ni haki, mfano hayo, la aarifu maana, mimi bado haiko wazi hayo maneno yako haiko wazi. Walakin aqta, lakini nakata kauli anna kalam Allah la yatanaqad, kwamba maneno ya Allah hayawezi kupingana, hayawezi kuwa tofauti. Wa anna kalama an-nabii sallallahu alayhi wasallam la yukhalifu kalam Allah, na maneno ya mtume hayapingani na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi nitabaki hawa walikuwa washirikina shufaauna inda Allah, kwa kusema hivyo na kufanya ibada hiyo ya kishirikina. Kwa hiyo hayo maneno yako sielewi, lakini najua haiwezi kupingana na hii aya. Bila shaka yatakuwa yaenda na sambamba na hii aya, na haiwezi kuwa hii aya hii yasema hivi kinyume na aya nyingine. Maneno ya Allah hayawezi kwenda kinyume baina yake na wala maneno ya Allah subhanahu au maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayawezi kupinga maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ni jawabu mujmal, jawab mujmal laki ujumla, yadra'u anka albaliya fi dinik, itakuondoshea matatizo. Mtu akikuletea shubuhat, wewe baki kwenye mujmal, mwambie mimi nibaki pale pale kwenye mujmal. Madamu wale walikufuru, walikuwa washirikina kwa kuwataka mawalii wawe ni shufaa wao, mimi sitaki hilo, niache mbaki kwenye ile ile muhkam yangu, usinipeleke kwenye matatizo. Na hayo ndio tutasema, yani bora uwe mbali kuliko uingie huko alafu umeingia kwenye ushirikina. Nasallallahu salamata wal afia. Tasimamia hapa. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.